E bwana, vita ambayo inaendelea kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Tanasha Donna na Zuchu ambaye of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz right now, na of course amezidi kufanya vizuri zaidi mpenzi wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz global. So kuna vitu vingi ambavyo naye ameonekana kabisa anakuwa na adapt direct kutoka kwa Diamond Platnumz na kuendelea kuleni ili kuhakikisha basi mziki wake unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kuna mambo mengi ambayo amekuwa akihappen kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Tanasha Donna na Zuchu kwa namna moja nyingine. Hawa bwana wameendelea kuwa na quarrels ambazo haziishi na zimekuwa za chini chini kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba wote wamefanikiwa kuwa na relationship na mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, na kwa bahati mbaya zaidi naweza nikasema Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye anazidi kuexcel siku hadi siku, anazidi kuwa mkubwa siku hadi siku. Kadri ambavyo umri wake unazidi kwenda na ndo kadri ambavyo anazidi kufanya vizuri sana. So hiyo inakupa dedication kabisa kwamba huyu bwana sio mtu wa kawaida, akistrategize mambo yake, akiweka misingi yake, basi ana uwezo wa kuiaccomplish kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anajua namna kuplan, anajua namna kuweza kuplan in average, naweza nikasema kwa na kuweza kuweka mikakati ambayo ni mizuri zaidi. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kuongeza mapenzi yake makubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini ndiye mtu ambaye ni sahihi, ndiye baba ambaye ni bora, ndiye ambaye mpenzi ambaye ni bora sana. So wakati anazidi kuongeza mapenzi mazito, ndio wakati ambao of course Tanasha Donna naye ana wish kutaka kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kitu anachokiamini bwana ni kwamba yeye ni mpenzi wa Diamond Platnumz mpaka hivi sasa, kwa sababu ameshafanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz, mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, na kipindi anampatia mtoto Naseeb Junior, basi anampatia mtoto Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior. Basi hii ni moja kati ya ishara kubwa ambayo inamaanisha kwamba hawa watu bwana walikuwa katika deep relationship kwa kiasi kikubwa sana. So kutokana na harakati ambazo ni za kimaisha, naweza nikasema ndizo ambazo zinakuwa zinachagiza kuweza kuona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen kwa namna moja nyingine kati ya hawa watu wawili, na mwisho wa siku wanashindwa kuweza kuperform ile kazi yao katika namna ambayo inakuwa bora zaidi. Kumbuka kwamba Tanasha Donna ameweza kuachana na Diamond Platnumz sasa kwa kipindi cha muda mrefu sana na kuendelea kuonesha interest ya kumlea mtoto wake kwa ukubwa zaidi, lakini kuna changamoto nyingi ambazo amekuwa akiziface za kuweza kumlea mwanaye, na hizi ndizo ambazo zimeanza kuchagiza yeye kutaka kurejesha tu upendo wake kwa Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuzisort out hizi changamoto ambazo zinamface mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior. So wakati wanahitaji kuweza kurejesha hiyo plani kwa namna moja nyingine kwa Tanasha, na imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu Zuchu ameweza kuiblock kwa namna moja nyingine. Hawahitaji tena kuweza kuona kwamba hicho kitu kinakuwa kinafanyika kwa sababu ya reason yake kubwa ya kwamba yeye na Diamond Platnumz this time around ni wapenzi, kwa hahitaji kuweza kuona kwamba anaibiwa kwa namna moja yoyote, kwa sababu anajua ni namna gani ambavyo amekuwa akiinvest nguvu kubwa sana kuhakikisha basi mapenzi yake yanaendelea kung'ara siku hadi siku, au yanaenda kukaa katika mstari ambao unakuwa umenyooka. So pindi mtu mwingine ambapo anaporudi kutaka kumchukua mpenzi wake, basi inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, kwa sababu yeye mwenyewe anajua ni kwa namna gani ambavyo ameinvest ile time yake kuweza kumwendelea kumprotect mpenzi wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa haina picture ambayo ni nzuri sana kwa hawa watu wawili ambao ni Tanasha Donna na Zuchu, kwa sababu wamekuwa wakiingia kwenye quarrels ambazo ni nzito sana na kuweza kumwagiana siri ambazo ni nyingi, na hivi karibuni tuliweza kuona kwamba Tanasha Donna aliweza kujikuta ameweza kuingia katika application yake naweza nikasema ya Snapchat na kuweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu na kuweza kudai kwamba Zuchu bwana yupo na Diamond Platnumz kutokana na ile massive success ambayo Diamond Platnumz yuko nayo na sio upendo wa kweli ambao unamdrive in. That's why hata Diamond Platnumz hilo swala amekuwa akili Kuwa na wasiwasi nalo, ndio maana amekuwa akimkataza kutaka kumpatia mtoto kwa namna moja nyingine, yani kujizuia Diamond Platnumz kuweza kumpatia Zuchu mtoto, kwa sababu anajua kabisa kwamba Zuchu yuko na lengo gani for this time around na yupo na ambition gani. So haya ni maneno ambayo Tanasha Donna aliweza kuyafunguka na of course yaliweza kumhurt kwa asilimia kubwa sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, na kuweza kumfanya pia aweze kufeel kwamba anajikuta yupo katika condition ambayo inakuwa ni mbaya sana, haswa katika kupitia kwenye mental health na kujitafutia namna kuweza kujiheal mwenyewe au kuweza kujipona mwenyewe. Lakini changamoto imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna ameshajua ni weakness gani ambayo Zuchu yuko nayo, na hii weakness ndipo ambapo anakuwa anapitia humo humo kwa kuweza kuchapa fimbo humo humo. Lakini Zuchu naye hakuweza kusita kuweza kufunguka mazito kwamba ni kwa sababu tu ya kwamba Diamond Platnumz amezidi ku excel for this time around. Tunazidi kuona kwamba dunia inamwangalia Diamond Platnumz katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kwa hivi sasa, kwa sababu collab ambazo zinakuja zinakuwa ni collab ambazo ni heavyweight. Tunaona kuna wasanii kama kina Chris Brown wanaicheza ngoma yake, naona kina Jason Derulo wanahitaji kuweza kufanya remix ya Komasava. So hii ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana Zuchu akaweza kumshautia sana Tanasha kwamba kutokana na mafanikio ambayo anazidi kuexcel siku hadi siku, Diamond Platnumz ndio ambaye anamfanya Tanasha Donna kutaka kurudi na kurejesha mapenzi yake huku, kwa sababu anaona kwamba ni sehemu sahihi, lakini kumbe ni kwa target maalum ambayo anakuja nayo na Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu smart sana, sidhani kama anaweza kukubali kitu kama hichi kuweza kutokea, kwa sababu amekuwa akistudy kwa kiasi kikubwa sana, akiwaangalia sana Diamond Platnumz watu hawa wawili ambao ni Tanasha na Zuchu. That's why kuna vitu ambavyo amewekea limit ya kuweza kuvifanya kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi na wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo ni big sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuona mziki wake right now unazidi ku excel na unazidi kupokewa nje ya mipaka ya Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na anaendelea kugenerate new fans every day, kwa sababu kila sehemu ambayo anakuwa anaenda crowd ya watu inakuwa inashtuka kutaka kujua huyu ni mtu aina gani, na kama tunavyomjua kwenye fashion amekuwa akiweka sana na yuko na mastylist ambao wanamtekea na kumtengeneza vizuri. Kwenye performance ana kill it, na kwenye nyimbo pia ana kill it, na video ndo usiseme. So hivyo ni strategies ambazo anazitumia Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.